Naye hapo.
Ali Ali
Ali Ali anatoka atoka.
kwa hapa kwetu hatoki.
Kwa kuwa umesema hatoki, sasa ndo tunaanza mazungumzo hapo hapo. Ukiacha maiki zangu unaona hapa katikati mama, umeweka kabisa stika. Hiyo stika imeandikwa kabisa African Football League Simba dhidi ya Al Ahly tarehe 20 Ijumaa. Kwako kama mshabiki wa Simba, mwanamama kabisa, umejiandaaje kuelekea siku ya Ijumaa?
Yani mimi kujiandaa kwangu kwanza, hata hiyo siku ya Alhamisi hiyo sijui kama nitalala usiku.
Ulali?
Sitolala kwa kweli.
Utalinda uwanja au?
Yaani sitolala pale ndani kwa ajili ya kuamka saa 12 mimi nifike Taifa.
12 utakao Taifa.
Yaani mapema sana, hata chai sinywi nifike Taifa.
Acha we. Sasa mama yangu, wale Waarabu mmewahi kuwafunga lakini mjawahi kuwatoa. Safari hii unaiona Simba yako ya Robertinho inaweza kumtoa kabisa Mwarabu, ikamfunga na kumtoa.
Ndio maana nimesemaje? Yaani mimi kuongea kwangu naongeaje kwamba kwa wale hali hali wale si wanakuja Ijumaa tupo nao. Kwa mimi ninavyoona timu yangu wale tunawatoa tu.
Dar es Salaam mnafunga ngapi kwa ukubwa wako wa umri, nywele nyeupe hizo? Wanakufa ngapi wale?
Huku wale yani piga piga kabisa, mimi nataka wale wanakufa tatu.
Tatu ngapi? Bila sufuri.
Tatu kavu tu.
Tatu kavu.
Hatuwapi nafasi hata kutupiga goli moja.
Chips hiyo haina mayai, si ndio?
Kavu kavu tu tena ile iloungua hii.
Iliyoungua ile. Alafu mkienda Arabuni inakuwaje?
Tunawagonga mbili.
Mnagonga mbili. Mnakuwa mmekwenda zenu mbele ya safari. Sasa hivi Simba mashabiki hamna raha na Simba yenu kweli?
Hatuna nini?
Hamna raha, mnashinda kina mfurahi mpira wenu.
Kwa nini tusiwe na raha?
Si watu wanasema kama mna nyinyi bwana Simba safari hii haina furaha.
Sio kweli, hawana furaha wao.
Ukweli ni upi?
Hawana furaha wao, lakini sisi tuna furaha kubwa tu. Tena ndefu. Si unaona tunavyosagalika hivi, yani tuna furaha.
Hapa mnafanyaje?
Tunavyosagaruka hivi, tunavyokucheza.
Kusagaluka ndo kukoje hivi? Yaani kuyarudi. Ndo kusagaruka. Mama nakubali, msamiati mpya nimechukua huo. Sasa tumesikia mwana Kramu amerudi kwenye timu, amepona. Alikuwa na majeraha kidogo. Mchezaji wenu mpya ambaye alikuwa hajacheza hata mechi moja. Unaiona wapi Simba ndani ya Kramu sasa?
Mimi Simba ninavyoiona kama ninavyokuambia ni kwamba Simba mimi mwenyewe nina furaha kwanza ya watoto wale. Wale watoto wote walikuwa na matatizo, majeruhi, sijui nini. Kwa siku ya Ijumaa wote wamerudi. Kwa hiyo kama wamerudi ndio maana nakwambiaje nina furaha na ndio maana najiamini nakwambiaje tunawapiga tatu kwa sababu wanangu wote wapo.
Wote wamerudi.
Wote wapo.
Wenzenu wale upande wa pili klabu ya Yanga wanapiga piga vita kidogo.
Sisi wale
Mara wanasema mashindano haya mchongo. Mashindano gani haya? Ni majaribio tu. Mashindano yenyewe ni mpaka mwakani ambao wao watakuwepo.
sisi tunasemaje? Wale kusema wamezoea, ndio maana tunaimbaga hivi. Tulizani wana, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana. Kwa hiyo sisi wale tunajua wanaongea ongea sana.
Wale wasichana watoto za jadi
Si kwenye vikao wanaongea ongea tu.
wanaongea sana.
Kuongea kazi yao, sisi hawajatusikia hata siku moja tunawazungumzia. Lakini wao wana pressure kweli na sisi kutuzungumzia zungumzia maneno mabaya. Tukicheza mpira wetu waseme mara goli hili la mchongo, mara goli hili sio, mara refa kapendelea. Lakini sisi tunawaangalia tu kwa sababu sisi mpira tunaucheza na unaonekana. Lakini wenzetu upande wa pili mpira ukichezeka sisi tukishakuwa tumeshinda basi wanakuwa wanaumia sana na maneno mengi sana.
Wanaumia sana.
Na maneno mengi sana.
Kule kule tunapokaa sisi Magomeni, Manzese, si na maeneo mengine, kuna utamaduni wa kawaida mamangu. Kukiwa kuna sherehe tunaalikana. Tarehe 20 mna sherehe Simba, walikeni basi watani wa jadi waje na nyinyi waje washuhudie.
Sisi tumeambiaje, hatujawakataza.
Si mnasema iwahusu nyinyi, sio na nyinyi.
Kule uwanjani waje waangalie tunavyomuua yule Mwarabu. Tumewaruhusu waje wakate tiketi waingie ndani. Kwenye sherehe zetu hizi ndo hatuwaruhusu.
Ila uwanjani waje.
Waje tuangalie.
Waje wajifunze namna kumfunga Mwarabu, si ndio?
Waangalie jinsi tunavyopiga ball na kumfunga huyo Ali Ali.
Maana wanaye klabu bingwa Mwarabu huyo huyo wanaye huyo huyo wenzenu.
Ndio maana tukasemaje waje wachukue mazoezi ya kuangalia wakubwa wanafungwa vipi.
Okay. Haya we. Yaani konkone je kumwangalia Baleke namna kumfunga Mwarabu. Si ndo maana yako hiyo?
Ndo maana yake.
Ongea na Ali Kamwe kidogo. Mualike tarehe 20.
Swaiba yangu Ali Kamwe mwanangu mpendwa, naomba tarehe 20 uje uangalie Ali Ali anavyokufa. Wewe unanialikaga hivyo nakuja. Na mimi nakualika uje. Uje umuone Ali Ali anavyokufa. Na kuomba mwanangu uje, tiketi nitakukatia.
Asante sana. Ali Kamwe, ujumbe wako huu.
Tiketi.
Tiketi nitamkatia.
VIP.
VIP namuweka.
Toba toba toba. 40 hiyo.
Namkatia.
Na jezi juu.
Nitampa jezi mpya ya Ali Ali.
Asante mama.
Haya, asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.